Si kawaida kuona uzalishaji wa zao la tikiti maji likiwa katika umbo la pembe nne, yaani kama mkate, au umbo la kopa kwa maana umbo la moyo. Wengi tumezoea kuona zao hili ambalo lina faida kubwa sana katika soko, ambalo hutumia muda mfupi katika ukuaji wake likiwa katika umbo la duara. Hata hivyo, mkulima Evaresto Lukunga kutoka wilaya ya Kigamboni amebadilisha mtazamo huo kwa kufanya ubunifu wa kuongeza thamani katika bidhaa hiyo ili kuwa na uhakika wa soko la dunia.
Kabuni kutengeneza tikiti ambalo litakuwa na pembe nne mraba. Ni tofauti na tikiti hizi za kawaida ambazo zinakuwa na umbo la mshumaa ama umbo la yai. Sasa ninakuja na shepu mpya ya tikiti ambayo nitakuwa naikuzia ndani ya hii frame unayoiona. Kwa hiyo hii frame ndani yake tunaweka tikiti hili ambalo tayari tulikuwa tumekwisha kuweka ikiwa ni mara ya kwanza kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni namna gani sasa linaweza kujitengeneza ili litoke likiwa na pembe nne? Linapokuwa linakuwa ndani, linapoendelea kukua, likipata virutubisho kadha wa kadha, linakuwa katika eneo ambazo ziko wazi. Kwa hiyo linapofika mwishoni hapa linagota, na tayari mtazamaji unakuwa umeshaanza kuona hapa limekwisha kugonga kwenye kioo hiki. Sasa linatafuta nafasi iliyobaki. Kwa hiyo nafasi iliyobaki ndio hili tunda linajielekeza huko. Kwa hiyo hapa unaanza kuona hiyo imeshaanza, hiyo bapa inatokea tayari.
Katika shamba lake lenye ukubwa wa ekari 2 ambalo ameliandaa vizuri kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, mkulima huyu anaeleza faida za kuja na ubunifu huo ambao ni wa aina yake kwa hapa nchini.
Nini faida ya tunda lenye pembe nne kiasi hiki? Kwanza ninakuwa nimeliongezea thamani. Nitakapoliuza sokoni ninaliuza kwa bei iliyo kubwa. Kwanza linakuwa ni kivutio hata kwa mtazamaji anayeliona. Lakini pili, kwa sababu tunalenga kupeleka katika masoko makubwa ya nje ya nchi, tunaangalia ni namna gani itakuwa ni bora katika kusafirisha. Ubora katika kusafirisha huwa unajumuisha pamoja na kufikisha yale matunda yakiwa hayajaharibika katika soko unalolilenga. Sasa yakiwa yamepangwa vizuri kama vile viberiti namna hii, ama vile unavyoonaga zile kontena zikiwa kwenye meli na matikiti yakapangwa hivyo kwenye kontena maalum ambapo unakuwa unapeleka katika soko ambalo umelipanga, ina maana mwisho wa siku unafikisha matunda yakiwa hayajaharibika, lakini yakiwa na uasilia wake ule ule tangu ulivyotoka shambani.
Mwenyewe anadai kuwa haikuwa rahisi, lakini utafiti wake aliofanya kwa miaka 3 umemwezesha kuja na ubunifu huu ili kujitofautisha na wakulima wengine.
Kwenye kufanya utafiti ili kujua ni mbegu gani inayoweza kufanya vizuri katika kutoa tunda hili la pembe nne, ama unaweza ukatengeneza tunda lenye muonekano wa lavu. Nimetoka mbali. Nimejaribu katika variety mbalimbali za tikiti, lakini hatimaye nimekuja kudondokea kwenye Zawadi F1. Hiyo imekuja kufanya vizuri, inakuwa kwenye boksi bila tatizo. Na kwa sababu maeneo mengi katika nchi yetu ya Tanzania ni maeneo ya joto, na unapokuwa unatunzia tunda hili ndani ya boksi ambalo nje yake kunakuwa kuna vioo, mbegu zingine haziwezi kustahimili joto linaloweza kupenyezwa kupitia kwa vioo.
Matikiti maji hulimwa kama zao la biashara katika sehemu nyingi duniani zenye hali ya hewa ya joto la wastani. Zao hili linawapatia watu kipato kuanzia kwenye nyanja za uzalishaji hadi kwenye matumizi, na linatumia muda mfupi katika ukuaji wake. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamali Hashimu wa Azam News.
Unataka tikiti maji la umbo gani?
Microphone.
Oh.
Natengeneza tikiti maji la microphone. Nalimenya afu nakula kama unatangaza.